Basi ndo ningekwenda katika kipindi kile eti nije kukondo kwa mwanaume ambaye hata yeye mwanaume tu, mwanaume tu, yani hivyo, yani like ah. Nyie mnipishe mie, hebu nipishieni mimi. Ha, jamani, kama hamna Watanzania maneno ya kuongea, naomba tu mnyamaze. Okay, naomba nikujibu wewe uliosema nimetoa mimba. Yes, kwa sababu siwezi kuzaa na mtu ambaye I don't feel anything, kwa sababu hata mtoto pia ningezaa pia nisingempenda. Unatakiwa mtu uzae na mwanaume ambaye unamuona kabisa huyu nampenda, mwanaume wangu wa maisha yangu, yaani kwamba hata kitoto chake kila ukikaa unakikisi. Haya, sasa uende ukazae na mtu una mapenzi naye, yule toto utalipenda? Si utalichukia? Utakuanza he, jamani, kila wakati utakuwa unalidunda. Na kwa nini umlete binadamu uzae kiumbe cha watu ambacho hakina hatia, uje kumchukia bure? Why umchukie eh? Kwa nini? So please stop, acha kuni attack na hivyo vitu, sijui oh, sijui umetoa mimba, sijui nini na nini nini na nini. No, sihitaji, kwa sababu kwanza pia sihitaji, sijaoana na mtu kwa ajili ya kuanzisha dunia. Nimeoana na mtu kwa ajili ya kustarehe shortly, kama one week. Hata hizo miezi hiyo mingine yote nimefanya, nimejitahidi sana. Nilikuwa nimeoana for shortly tu, yani sio kwamba kukaa miaka kibao, no, ilikuwa ni one week and then kila mtu separate, wachukua ustaarabu wake for mkataba wangu unavyoniambia, for wanasema ile watu mnavyoongea, mnavyojadiliana, wanasemaje, mnavyoelewana kwamba okay, tunaweza tukaoana, alafu then kila mtu akaendelea na maisha yake. So mimi siko katika in love na wala sikuwa na mipango ya kuzaa na mtu. Nitazaa na mwanaume wangu ninayempenda wa siku zote. Nitazaa na mwanaume wangu wa siku zote, the one and only. So nahisi tumeelewana. Stop attack me kwa vitu ambavyo msivyovijua, kwa sababu na ndio maana sipendi kuongea, kwa sababu sitaki kuongea, sitaki kuongea kwa sababu sitaki kuongea, but mkitaka niongee pia naweza nikaongea, na nikiongea hapa nyinyi, ndio maana sitaki kuongea.